Jina la Yesu. Amen. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tupige makofi kwa Yesu wakati tunamleta mtumishi wa Mungu katika neno la Mungu. Karibu Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Tunamtukuza Mungu, ni mwema. Tumekuwa na siku nyingine nzuri ya Ijumaa. Tunamuona Bwana akitusaidia. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii nzuri ya leo ambayo Bwana umependezwa, tumefika salama hemani mwako. Huu ni wakati tunahitaji kuhudumiwa na wewe. Naomba ukatuhudumie kwa kusudi lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na kujifunza masomo yetu mazuri yanayohusu kanuni za kuishinda milango ya kuzimu. Amen. Asubuhi tukashuhudia mambo mengi, lakini na kuzungumza baadhi ya vitu vichache vinavyoweza kusababisha milango ya kuzimu ikanasa maisha ya watu hata na kanisa, na kuwafanya wapungukiwe nguvu za Mungu, na hatimaye shetani akawanasa bila hata dhambi. Amen. Bwana asifiwe sana. Bila hata dhambi. Nataka nikwambie, dhambi huwaga ni uasi. Nirudie tena, dhambi ni uasi. Ni kitu kigumu kueleweka kidogo. Uasi ni kufanya kinyume na maagizo uliyoagizwa na nani? Na Mungu. Amen. Dhambi sio maneno tu. Dhambi ni matendo. Hata mwandishi akaandika hivi, tamaa ikichukua mimba inazaa nini? Dhambi, si ndio? Maana yake kumbe dhambi huwa inazaliwa, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza kuzaa hatimaye vikatengeneza nini? Dhambi. Vile vitu vinavyozaa dhambi vinaitwa makosa. Makosa ni jambo ambalo liko kinyume, lakini mtu mwanzo analifanya bila matarajio, aidha bila kujua kama hiki hakinihusu. Sijui unanielewa? Amen. Lakini tatizo la makosa, hata sisi tunaosameheana tunasemaje? Kosa la kwanza sio nini? Lakini kosa ni nini? Maana yake hiyo kurudia ni dhambi. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Nilikuwa namsikiliza ndugu mmoja, hawa waliofunuliwa na Yesu habari za mbinguni na kuzimu kwa maonyo juu ya dunia. Hiki kitu nimejaribu kusikiliza watu watano walioambiwa na Bwana Yesu. Nimeamini kitu hichi ni sawa, maana kile Yesu alichoongea na huyu, aliongea na huyu, aliongea na huyu, aliongea na huyu. Na Biblia inasema kwa ushahidi wa vinywa vya watu wawili watatu, neno nalifanyeje? Lasibitike. Amen. Aston Adam Mbaya aliwahi kuongea neno moja kwenye ile habari ya vyumba 351 alivyoonyeshwa na malaika wa Bwana kuzimu. Akasema kuna chumba ambacho wapo watu ambao Hawakuwahi kuishi duniani wakatenda dhambi. Yaani waliishi maisha ya makosa, ila hawakujua kama wanatenda nini makosa. Lakini akashangaa kuwakuta wako kwenye chumba cha kuzimu. Lakini mama mmoja Esther Masanja wa Dodoma, na yeye akasema hivyo. Niliposikia ile kitu nilichanganyikiwa mimi Katekela. Nikasema hivi kweli kumbe kuna kitu naweza nikakifanya hakimpendezi Mungu, lakini ni kosa mbele za Bwana, kikanisababisha nikakosa nini? Mbingu. Nilipomsikiliza mama aliyeonyeshwa zamani mwaka 1990 sijui na ngapi, yule mama ni wa Mbeya, sasa hivi ni mchungaji, anaitwa Nyisa Kichaula. Yule alidiriki mpaka kumuuliza malaika aliyekuwa anamuonyesha. Malaika alimjibu hivi, asiyejua atahukumiwa kwa kutokujua kwake. Akajaribu kuuliza tena, aliambiwa neno la mwisho aje atuambie sisi kwamba kawaambie watu hivi, hakuna dhambi iliyo kuu kama kutokumwamini Yesu Kristo na maneno yake. Kwa hiyo unaweza ukajifariji kwa vitu vingine, lakini usipomwamini Yesu Kristo na ukaifuata sheria yake anayokuonya, hiki usifanye, hiki usifanye, wewe ukaendelea, usishangae unaweza ukapelekwa wapi? Kuzimu. Sasa naomba nifafanue hivi. Bwana asifiwe. Unaweza ukajiuliza hivi, kwani hivi nikifanya hiki kitu wakati sio dhambi kinanipelekaje kuzimu? Kwa mfano, unaona hizi nywele ninazosuka za rasta, hizi nywele hizi, Bwana atusaidie. Pamoja na haya, samahani kidogo, Wamasai watanisamehe, maana nataka niwaguse kidogo na wao. Bwana atusaidie, mtaniwia radhi, ila sigusi mtu kwa lengo la mtu, ila nataka kukuambia kitu. Amen. Hivi vibangili bangili hivi ambavyo tunavaa, hivi vipuri, viereni, unaona unapovivaa hivi au hizo nywele za rasta unapozisuka, bahati mbaya sisi tunapewa na sisi tunavaa, lakini ukimuuliza anayeyavaa kwa nini unavaa, haelewi. Sijui unanielewa hapo? Bwana asifiwe. Ila ukiuliza, mfano uzuri wa Masai ndugu zetu tuko nao, ukimuuliza kwa nini unavaa bangili, nimejaribu kufuatilia rafiki zangu fulani waliokoka kule Njiro, wakaniambia hivi, hii mapambo tunayovaa tena na yenyewe ina aina ya watu, sio kila kitu unavaa ni kwa kuwa umevaa. Kuna pambo unavaa kwa sababu we ni mwanaume. Kuna pambo unavaa kwa sababu una mchumba. Kuna pambo unavaa kwa sababu wewe uko kwenye hatua hii. Ila ukivaa cha hivi wakati wewe sio wa hivi, kule unaonekana umekosea na unaadhibiwa. Na wengine wanaambiwa kabisa kwamba kabla hujaoa lazima kifanyike hiki na hiki na hiki, na ndipo uvae hivi. Bwana atusaidie. Sasa sisi watu makabila mengine unakuta From nowhere hujui kina kazi gani hiyo bangili, hujui ni ya nini. Wao wanavaa kwa makubaliano yao, na wewe unafanyaje? Unavaa. Mfano, kuna kabila moja ya Wabarabaiki ndugu zetu kule Manyara kule, nilienda kule kuhubiri, nikapata hadi baadhi ya matukio ya matatizo, maana nilienda kwa Wahadzabe na Wabarabaiki nikiwa nimevaa suti, kumbe wao hawatakagi suti, wakanisurubisha mafimbo. Nikaja kusaidiwa na baba mmoja Muilaki, mchungaji wa KKKT. Isingekuwa yule baba wangenikomesha. Yeye akanipeleka nyumba tu ndefu kama inafika hapa. Akaniambia vua hizo nguo sio za huku, nikavua. Nikabaki na kaboksa na kasinglet, akanipa kikoi nikafunga. Akanipa na fimbo na yale miguu yale ya kuchumba yale. Na mimi nikafanana na wao, ndo wakasema ehe, kana sisi sasa. Lakini wale wakaniambia hivi, ukimuona mwanaume ana bangili ujue familia yao imemuamuru awe kiongozi, na ile bangili imetokana na mtemi, yani kiongozi wa vyama vya kabila lao. Bwana Yesu atusaidie. Sijui na Wamasai na hisi ni hivyo, na hata sisi Waha ni hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi wa Tanzania wa Kigoma Waha, na hivi Mungu ametujalia, sijui Mungu sijui kabila letu, Waha popote walipo ni wabishi kupita kiasi, yani hakubali kushindwa mpaka ajaribu. Unakuta anajitundika macheni ya Kimasai, manani mabangili, kumbe yana amri ya kitemi cha Kimasai. Sikilizia sasa. Bwana atusaidie. Sasa nisikilize, ninamaanisha hivi, ni kuunge mkono kwa hali ya kawaida. Tusikuhukumu kwenye makosa na dhambi, ila tusihukumu kwenye dhambi, sawa? Ila tuongelee sura ya Yesu na Mungu wako na uumbaji wake juu yako. Amen. Amen. Tumezaliwa tukiwa na nywele ya kipilipili toka tumboni mwa mama zetu. Tumezaliwa kama mimi Amieli, mweusi pii kama mafuta ya bunduki. Masikio yangu yako siridi, hayajatoboka. Nimezaliwa mapua yangu hayajatobolewa. Prosesi ya Mungu kuniumba hivi nilivyo, alitamka kabla niumbwe, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale. Sijui unanielewa vizuri. Usikasirike, nisikilize. Jamani, amina. Sio dhambi, ila turudi kwenye msingi wa nani? Wa Biblia, Mungu na maisha yetu. Sawa sawa. Sasa ikiwa hivyo, wewe unakuwa huku mbingu zinakutegemea kwamba hii ni copyright of heaven, ni sura na mfano wa wapi? Umekuwa unafikisha miaka 17, unakutana na wana wa wanadamu, yani ambao wameshakosa utukufu wa Mungu kwa kujichanganya na shetani. Wao wametoboa masikio, wao wametoboa mapua. Wewe naye unasema ili na mimi nipendeze kama Maimuna.
Acha na mimi nitoboe nini? Sikio. Acha na mimi nitoboe nini? Unatoboa sikio, unatoboa pua. Lakini sosi ya uumbaji, tumfanye mtu kwa mfano, tumfanye mtu kwa sura. Ukishalitoboa sikio, bado ni mfano wa Mungu. Ukishatoboa pua, bado ni mfano. Kama ulikuwa gari aina ya Range Rover, ulishakuwa gari aina ya Subaru, sio yule OG. Yaani ndio ile tunaangaliaga kwenye skrini wanatania, TV kampuni ya nani ile, nani huyu nani huyu ana trend sana huyu sasa hivi ana Hisense. Unaiwasha inachora Android, inalia, inalia kama vile nani simu ya Tecno inawaka. Yaani nje ni Hisense ila ndani Android Tecno. Bwana atusaidie. Hapo sura na mfano, ule mfano wa Mungu umeupoteza. Inabaki tu sura ya nani? Ya Mungu. Mfano wa Mungu ni nini? Utukufu. Glory of God. Sasa ule utukufu umeupoteza kwa hayo. Ni hivi, ukitembea hivi kuna vitu vinakufa vilivyotegwa na shetani. Ukikaa hivi kuna vitu vinakimbia, maana binadamu anawaka, ana utukufu usio wa kawaida, kwa kuwa ni mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa unapotoga sikio, umeanza kuvuruga ule mfano wa nani? Kwa hiyo sehemu ya utukufu kwako inaanza kufanyaje? Kumove out. Ukiongeza na pua, inaendelea kufanyeje? Kumove out. Hiyo nywele yako OG original unaanza kuipaka dawa. Dawa. Tena dawa yenyewe hujui imetengenezwa wapi. Ilikuwa kipiripiri inaanza kufanana na ya Mwarabu wa DP World na mzungu wa Italia. Wakati mwingine inabenja vile, inabenja kwa kisa tunasema. Yaani inakuwa mchicha ulioanza kuchoka. Ilikuwa nyeusi inaanza kuwa nyekundu, si nyekundu, yara yara, aurai aurai. Alafu wewe unajifanya unabadilisha na Kiswahili, mtoto wa Tanga, unaanza kuongea of course, ya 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 ya, yo yo yo, of course, of course, of course gani? Wewe ni mzigua tu. Bwana atusaidie sana. Hii nywele huwa ina utukufu. Ngoja nikwambie, wachawi huwa wanawinda nywele ya mtoto mchanga kwa sababu haijachakachuliwa kama nywele ya mtu mzima. Kwa kuwa nywele ya mtu mzima anaichakachua kwa kuipaka dawa, alafu zile dawa zile zina connection ya kuzimu. Kwa hiyo mchawi akiichukua hiyo nywele ya mtu anaona hakuna badiliko, maana ni vile vile vilivyoharibika kumzima mtu. Ila nywele ya mtoto mchanga akiichukua mchawi anaiweka kwenye hizo rasta, akivaa yeye anaiweka hapa. Inachokifanya akikuangalia hivi anajua unawaza nini hapa, una mtazamo gani, una mipango gani miaka 10. Yani roho ya utambuzi. Wanatumia makondo ya uzazi, nywele ya mtoto mchanga pamoja na vidawadawa. Ndio tulikuwa tunaongea na pasteri Haya mabamia haya tunakula, na wao wakiyapata wachawi wana uwezo wa kuyatengeneza mvuto wa kuona ulimwengu wa roho. Mabamia, mikaa na ndimu pamoja na miti yumo inaitwa mihondogori. Unaitwanga inatoa kama vile maziwa meupe, unafinya hivi, unaingiza kwenye damu, ukikoroga unajichanja chale hapa ile damu, unakoroga, unajipaka. Ukifanya hivi unaona hera, wakati hapa yupo mtu. Bwana atusaidie sana. Nywele. Lakini sisi hivi vitu hatuvijui. Hakuna kitu kibaya zaidi sasa kinachoumaliza utukufu. Wewe ni mweusi kama mimi, unaanza kuchukua na karoraiti na ile tubu yake, unaanza kufanyaje? Kesho kesho kutwa unafanana hivi, yani katekera hivi, nikija hapa unafanana hivi. Unajua hii ni original. Maana mtu original kama ni kijana anakuwa soft sana, akianza kuzeeka anaanza kufifia. Huyu ameanza kufifia maana na umri umeenda kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Ila angekuwa kama mimi, haende samu. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi hapa leo, kesho nikija hivi, oh, shoga imeenda, imeisha hiyo. Bwana atusaidie sana. Ukijikoboa hivyo hautishi tena, ule utukufu wote kabisa haupo. Ukitegwa mlambo na hivi Roho Mtakatifu ni mchache kwako, unaukanyaga tu, matatizo yanakupata. Unakuwa ni mtu wa mateso, mikosi, maumivu, jumulisha shida na tabu. Mwisho kupitia ule utukufu umeondoka, umeondoka. Kitakachofuata ni hivi, shetani ataingia kwako, na akiingia atakukamata, maana huna kinga. Bwana asifiwe. Akikukamata kwa kuwa huna kinga, atakachodhibiti cha kwanza ni akili zako, kuzikengeusha umwache nani? Mungu. Hautaweza kujitetea. Akienda kukuuza kuzimu, duniani tunakuzika, nyama inaliwa na wachawi, roho inavaa mwili mpya usiokufa, unaenda mangojeo kusubiri moto wa milele. Sijui umenielewa. Kama ulifanya bila kujua, lile lilikuwa kosa. Sasa acha haraka, acha haraka. Amen. Hiyo nywele ya rasta mnayoisuka hii, ulizeni vizuri wanaowauzia wanazitoa wapi, maana hata wao hawajui. Nyingi zinatengenezwa kuzimu, zina kodi namba ya satanisti, zinakuja zinamekamata ACD, ambapo hata ukikemea havitoki vimagano, ziko connected, zinadhuru maombi. Bwana atusaidie sana. Madhara yake ni manne makubwa. Moja ni majini mahaba. Mbili, kama una mume atakuacha au wewe utamkataa, maana ina jini maimuna. Hiyo jini mahaba ni swahibu zinaa. Kwa hiyo kuna swahibu zinaa, kuna maimuna, lakini kuna ashurani. Ukibeba mimba miezi miwili mitatu inaporomoka. Ina jini dume sharifu. Unashangaa ni mtu mara leo unalia, kesho unacheka bila sababu. Mara kesho jaziba, akikusalimia mtu ni Bruce Lee na John Cena saa zote. Kila unachokifanya unakivuruga hadi hakifiki mwisho, unaishia njiani. Ukiingia kwenye mahusiano unaachwa bila hata kuelewa vimekuwaje.
Kila unachofanya mipango yako yote ni feri feri feri. Lakini chanzo unatafuta mchawi ukidhani mama mkwe ndio mchawi. Amna, umevaa baraa. Sasa kwa sababu umeshauvuruga utukufu, umeongeza sasa connection za wapi? Za kuzimu. Haujatenda dhambi ya kuiba, kusengenya, ila umekosea kujiharibu, ambapo hilo kosa yale majini yanakutendesha sasa nini? Dhambi. Bwana atusaidie sana. Tunapokataza haya mambo wachungaji, hatulengi tu kwamba uende mbinguni. Mbinguni ni toba yako na utakatifu. Lakini sasa kwa bahati mbaya, hayo unayojifanya kujipamba yatakufanya utakatifu uukose, nguvu ya toba itapotea, utaishi kwa huzuni na majuto, utaukana utakatifu, utaanguka dhambini na utakufa vibaya wewe. Bwana asifiwe. Kuna watu Mungu amewafunulia dhambi ya hivyo vitu. Siwezi nikaongea sana kwa sababu ya kile Mungu alichokifunulia, yaliyoandikwa yameandikwa. Lakini Bwana amenifunulia mimi nikazie. Wewe unayesema sio dhambi, lakini uelewe madhara. Hilo ni kosa ambalo litakuingiza bila wewe kujua, maana lina connection zinazokata uungu ndani yako na kufungua uharibifu wa kishetani, hata ukosane na Roho Mtakatifu, ila uwe connected na nguvu za giza. Na sasa nisikilize, kama hauna Roho wa Kristo mbinguni huingii. Ila kama una roho wa majini, kuzimu ni halali yako. Unaweza ukajifariji, mimi nafanya kwa sababu haijaandikwa ni nini, ni dhambi, lakini itabaki kuwa tatizo, maana Roho Mtakatifu utukufu wake umeondoka. Unajiendesha wewe na akili zako. What happen? Mwisho wako ni nini? Bwana asifiwe sana. Achilia wale wanaokuambia huyo ni injili ya kishamba. Usiambiwe eti matajiri wao hawana mapepo ukaamini. Hao ndo wana magunia ya mapepo. Hawaombewagwi tu mkaona, maana wanahera, wanamdanganya mchungaji, wanaingia ofisini. Ila mchungaji huko huko ofisini akitachi mkono vinavurumuka. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, usiambiwe kujipamba ni halali, na kama usipojipamba unasikia injili ya kijijini. Aheri tuonekane washamba wa kijijini, lakini shetani asituwezi na watoto wetu. Na akitushindwa na watoto wetu watatuita washamba. Lakini Paulo alishamaliza akasema, tujapokuwa ni wajinga lakini hatutapotea. Amen. Naongea injili rahisi tu, uelewe milango ya kuzimu inavyofanya kazi. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukadai, oh, mabangili haya nionyeshe mabangili ya kishetani na mabangili halali. Kwani yanavikwa kwenye gari? Yanavikwa kwenye nini? Si mwili wako? Soma Biblia, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Biblia inasemaje? Nisomeeni hapa alafu nimalize ushuhuda nikamseme Yesu. Wakorinto wa kwanza 3:16 inasemaje? Msomaji nisomee basi au nisome mwenyewe? Hamjui ya kuwa ninyi, hebu mwambie mwenzako wewe hapa. Mwambie tena wewe hapo.
Wewe ni hekalu la Mungu. Unaona eh? Na tena hebu mwambie mwenzako, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Sio tu kwa sababu tumeokoka, hapana. Tuliumbwa tuwe hekalu ili ule utawala wa Mungu juu ya dunia hii uwe ndani mwetu. Maana yake roho ya uungu ni roho wa uzima mtakatifu anayekaa hapa. Sasa mstari wa 17 ameongea hivi, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atafanyaje?
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sio tu kukuroga. Jamani, hata anayekukata mguu anaharibu hekalu la Mungu. Anayekutoboa jicho anaharibu hekalu la Mungu. Anayetoboa pua anaharibu hekalu la Mungu. Anayetoboa sikio anaharibu hekalu la Mungu. Kwa kuwa hekalu la Mungu ambalo ni wewe ni takatifu. Yani mimi is a special, special house of Holy Spirit. Bwana atusaidie. Hebu mwangalie mwenzako, ukimwona amekasirika mwambie usikwazike kwanza. Subiri Amieli akiondoka ndo ukasirike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama mimi utanichukia, chukia na Biblia yako sasa. Uchane chane ukatupe kule. Maana sio dhambi. Sio dhambi, lakini sasa Biblia imechokiongea. Si umekisikia? Tukiongeza andiko lingine, Warumi 12:2, 12:1 inasema hivi: basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma ya Kikristo, itoeni nini? Miili yenu iwe nini? Dhabihu. Tena sio dhabihu bure bure, dhabihu takatifu. Bwana Yesu atusaidie. Yenye kumpendeza nani? Hiyo ndo ibada yenu yenye nini? Kumbe hata miili yetu inasali. Miili yetu tu ina nini? Ngojeni niwaambie, sisi wakati tunamtumikia shetani, hizi kucha hizi hazikuwa hivi. Wachawi unaweza ukakaa naye ukamcheki kucha ziko hivi, ila usiku zinarefuka. Ana kucha za kilingeni zinarefuka hadi hapa, na zote zinakuwa kama zile kucha za tai, zinakuwa zinachongoka kama visu. Lakini zile kucha sura ya kishetani ni nyekundu. Ule wekundu unawakilisha uhai wa agano la kuzimu ambalo ni damu. Sasa madada wetu, urembo wenu ni kucha zenu zinakuwaje? Si ni marefu? Alafu wengi mnajipaka ni mekundu. Mnafanana na nani? Ni takatifu hiyo zabihu. Sio dhambi, ila tusemeshe nini? Ukweli. Kama utataka kupona, chukua hatua ya makusudi kiakili. Hii haihitaji maombi ya kufunga. Hii haihitaji mpaka sijui uende chuo cha Biblia. Bahati mbaya nzuri hata vyuo vya Biblia havikatai. Tena wanasema ni mazingira ya kijiografia ya Biblia. Wanasahau Mungu sio wa jiografia. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni wa watu, sio Mungu wa kucha. Someni maandiko vizuri. Uzuri mpo mlio na Roho Mtakatifu.
ambao ameshawafunulia siri nyingi. Wengine mmewaona malaika mkiwa kwenye utukufu wa Roho Mtakatifu, wengine ana kwa ana. Malaika yupi ambaye ana kucha nyekundu ndefu? Malaika gani? Si mnasoma maandiko? Ulishawahi kusoma malaika akanichana kucha? Malaika akanichana kucha, ulishasoma? Sana. Malaika silaha yake ana nini? Ana upanga mkali ukatao kuwili. Hiyo ndo siri ya malaika. Bwana atusaidie. Sasa kanisa letu sisi upanga wetu ni neno la Mungu. Silaha yetu kubwa ni jina la Yesu, kwa utukufu wa Mungu Baba aliyetuachia zawadi ya Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Watu wa Tanga, Bwana asifiwe. Madada wengi urembo wao wanajichora. Wanajichora ile, sijui wanajichora nini, korosho korosho, urembo urembo, vile hivi gari gari ni vizienge zienge ni virumpurumpu. Wanachola chola. Mahina hina manini nini. Bwana tusaidie. Ngoja nikwambie, ulizeni mtu aliyewahi kuwa mganga. Wengine baba zetu ni Waislamu, waganga wa kienyeji, wengine wafuga majini, waulizeni. Jini namba 1, Maimuna, anafananaje? Amejichora, kucha zake ni ndefu, kope zake zimechanganywa rangi blue, papo, nani poda na nyeusi kwenye nyusi. Ndio jini Maimuna. Yeye sasa hana ile nani, ile dragon, ile nywele ya rasta hana. Majini hawahui na nywele za hivyo. Wao wana ushungi ijabu ndefu, mdomo wake una lipshine, lipstick ile nyekundu, na damu inadondoka hapa. Huyo ni Maimuna. Haya, Husna akiwa kwenye sura yake, yeye ana nywele ndefu mpaka huku, anavaa gauni ndefu mpaka miguuni, ila anakuwa kama vile anatembea poto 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 poto, halafu harufu yake marashi ya kunukia mpaka kule. Ukimkimbiza huwezi kumfikia. Yaani yeye anaenda hivi, lakini wewe kimbia, humshiki. Akitaka kukunyoosha anasimama, akikuonyesha uwepo wake, tule tu viatu twa hivi ni kwato, tunakuwa kwato. Naweza nikakwambia vitu ambavyo unavikimbilia na madhara yake ni hatari. Hivyo viatu vya misumari vya hivi, nyinyi havina upako wa Roho Mtakatifu. Hivyo ni tatizo. Mnayakimbilia tu, mnaona yanang'aa, mnadhani ni dhahabu. Bwana atusaidie. Ni tatizo. Hizo suruale mara vikaboka vya kike vile vinavyong'aa na manywele kirimu na mahereni macheni mashangashanga mengi, ni special kwa malikia wa kuzimu. Sasa wewe mwenda mbinguni unataka ufanane na malikia wa kuzimu, hata kama sio dhambi, unamkosea Roho Mtakatifu, unalikufuru na kanisa. Hebu mwambie mwenzako kwa upendo, acha. Amen. Naomba nisiwahukumu mliotoboa masikio, mliotoboa mapua.
Mlifanya makosa hamkujua, lakini sasa watoto wenu msiwatoboe wala msiwavike hivyo vitu, na ninyi mfanye maamuzi ya kuviacha. Usiache kwa sababu Katekela yupo hapa. Kama unaacha kwa kuwa niko hapa, kwani mimi naenda na wewe kwenu? Si tunadanganyana tu mchana. Usiache kwa sababu niko hapa. Kama unafanya kwa ajili yangu, usiache kabisa, endelea, endelea. Ila mimi kwenye siku ya hukumu utashangaa Yesu anakuambia hukumsikiliza Katekela. Kwa sababu gani? Mimi neno la Mungu lilivyosema silichukulii kwamba ni fumbo, limenyooka. Amen. Lakini uthibitisho wake vinakotengenezwa mimi napajua, na vinatengenezwa ili iweje najua, wanaovivaa ni watu gani najua, na mtu asiye na maagano yale akivivaa najua kinachompata. Sasa nikutie moyo kwenye hamna, hata kama hatujuani, we ni mama yangu Bwana. Jamani, haleluya. Bwana atusaidie sana. Hizi hereni hizi na bangili wanaozivaa ni wale walio chini ya minara ya kiganga. Nashangaga mimi pastor, hata kwaya nyingi, yani zile kwaya, mimi ni mchungaji mchungu kwa kweli. Ukija kanisani kwangu kwaya, unakuta kwaya imevaa yale manini manani yale ya kiganga yale meupe meupe yale macheni cheni, halafu imevaa na matezibihi, imevaa makaniki meusi, wamejichora chora mavishegu meupe, wanaweka na manyoya. Hamjayaona hata kwenye TV yale Mwimbaji ameweka weka na mavitambaa mekundu humu, mtumishi wa Mungu. Halafu wimbo wenyewe anaoimba sasa, bui bui huyo bui bui kwenye madhabahu, bui bui wa nini sasa? Haya, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Shetani ataimba Yesu? Maana hakuna malaika wa Bwana anayevaaga kaniki nyeusi. Kaniki nyeusi ni vazi la nani? Si mganga wa kienyeji? Kama mnabisha tuendeni. Hata hapa hapa sio dhambi, tuwatafute waganga walio kazini tukute wamevaaje. Si wamevaa hivyo? Yale manjuga masimbi anayo mganga humu mguuni. Mikia ya ng'ombe manjakara njakara anayo. Hayo uliojipakapaka mwimbaji mchawi anayo. Hivyo vimanyoya vya kuku yeye sasa mpaka vya bundi. We unatuimbia Yesu anatupenda, yeye akifanya ruaku anaiona connection ya kuzimu. Halafu tuimbie Yesu anatupenda. Mimi nikiiona hiyo kwaya, hata kama mmenialika muje muandae mkutano mnialike, ila usishangae ikiimba kwaya hivyo ni haya, naenda kuwaaibisha na kuwavua vua vile na kuwafukuza. Kama ikishindikana hapo, kwa usalama wangu bora niende salama nikalale njiani, ila kesho nifike kwangu, kwa sababu nisije nikaharibu hata watu waliokata shauri, huduma ikawa imekufa. Maana siko tayari kunajisika na kuwapotosha watu wa Mungu walio wengi wameamua kwenda mbinguni. Siko tayari. Bwana atusaidie. Na waomba ndugu zangu wachungaji, Kanisa la Mungu limevamiwa na dunia ya kuzimu, na vitu vilivyojiingiza kwenye kanisa ni vitu vidogo vidogo ambavyo sisi tunaviona kama new fashion ya twende na wakati. Lakini nataka niwaambie, Yesu hana kizazi kipya. Wokovu wa Bwana hauendi na wakati. Mungu ni yule yule. Ndiyo maana alipomtokea Musa alimwambiaje? Mimi ni Mungu, Mungu wa Ibrahimu, kizazi cha mbali, Mungu wa Isaka na Mungu wa nani? Wa Yakobo. Mpaka leo hii wale waliotokewa na Mungu akina Aston Adam Mbaya, Yesu wakati anawajia aliwaambia mimi ni mzao wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mpaka leo Yesu akiwajia watu anawaeleza hilo neno. Kama analiwaeleza hilo neno, maana yake wokovu wetu wa sasa, baba yetu wa imani ni Ibrahimu. Kama kitu hakikuwepo enzi za Ibrahimu, leo karne ya 21 kinakuwepo. Ni Mungu nani? Hivi vitu naeleza ni simple language, havihitaji utafsiri mkubwa, havihitaji utafiti wa maandiko, havihitaji dictionary na mahubiri mengine. Akili yako ikusaidie tu kunyambulisha kati ya mbivu na mbichi. Achana na mbichi, tafuta iliyoiva. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwaya za leo na kwaya za zamani kidogo ni vitu hivi viwili. Kwaya za zamani walikuwa wakiimba shetani mbaya, shetani mbaya, shetani mbaya, shetani mbaya, aliwatenganisha Adamu na Mungu. Wakiimba wao wenyewe wananena kwa lugha. Kanisa, Roho Mtakatifu anafurika, mapepo yaliyojipenyeza ni kulipuka na kukimbia. Kwani nasema uongo? Bwana atusaidie. Wakiimba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari yake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Roho Mtakatifu anatawala, wenye dhambi wanatengeneza. Yaani mhubiri akisimama ni kuombea wagonjwa, ibada inafanyaje? Inaisha. Cha ajabu makanisa ya leo, wakijipanga tu hapa waimbe, vitunga vya sadaka vinawekwa mbele, macho yao yote watunzwe nini? Hera. Unaona? Wakija sasa hapa, madada waliojipanga hapa, siketi mpasuo kuanzia hapa mpaka huku. Hiyo ni first condition. Sasa wanaume suruale kamebana, halafu kamekunjiwa kunjiwa hivi, zipu ndo inatoka hapa hadi hapa, kamebana sana hapa katakei. Hata soksi hana, kiatu kinacheka tu. Huyo ni mtumishi. Ngojeni niwaulize swali, kwani kwaya za sasa hivi vijana wanavaaga suti? Wanavaaga? Lakini kwaya za zamani walikuwaje? Tena na tai wananiga. Bwana atusaidie.
Sasa hivi wakicheza kwa utukufu ili jasho litoke, sio ile step za utukufu kama akina Mwansasu walivyokuwa wanafanya. Hatukatai kucheza vile kama Mwansasu walivyokuwa anaruka, vile ni kwa utukufu. Lakini leo hii kwaya za sasa hivi, kwaya jamani, kwani hayapo? Yaani step ni mayere, wakibadilisha, oh mama tetema, tipo tipo tetema. Unaona, wakiruka basi jiregeshe nikubebe mgongoni. Step za Roho Mtakatifu alizowafunulia ziko wapi? Ziko wapi staili za Roho Mtakatifu? Badala mataifa waige kwetu, sisi ndo tuna kopi kwa mataifa. Kuna pepo litalipuka, liko kwao. Sasa hivi uimbaji sio injili. Uimbaji ni biashara ya burudani. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Mungu anataka watu wamwabudu. Mungu anataka ibada. Mungu anataka sifa. Mungu anataka ibada. Watungaji wa nyimbo sasa hivi nyimbo hazimuiti Yesu, ni vijembe tu, ni vijembe. Oh, walifikiria sitafika, walifikiria nitakufa, sasa wanaona mimi ni dhahabu. Oh, hawajui kama mimi ni simba. Sasa kwani nani amekwambia we ni simba au amekataa? Simejiita simba, ila hatuoni manyoya. Hatuoni miguu mine, tunaona mikono na miguu. Alafu unatembelea miguu miwili, mikono inazevera zevera hewani. Sasa simba gani wewe? Halafu baadaye tuanze kukukimbia kwa kuwa wewe ni simba, useme oni na roho ya kukataliwa. Wewe si ni simba, uje utule. Bwana atusaidie sana. Zamani watungaji wa nyimbo walikuwa wanasoma Biblia. Hizi Biblia hizi wanatunga nyimbo hapa. Ni nani huyo nimuonaye mtu wa nne ndani ya moto? Aliongea hivyo nani? Mfalme Nebukadreza. Ukisoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua neno moja, yupo Mungu anayeweza. Nikifika mahali pasipo njia, Mungu wangu anafanya njia. Anaweza, Mungu wangu anaweza. Kwaya gani? Tabata New Life, akina Neema Mwaipopo. Lakini sasa hivi dunia haina huruma, kizunguzungu kimewapata, hao kimewapata. Bwana atusaidie. Wewe unaimba kizunguzungu. Kanuni ya Roho Mtakatifu na wokovu anasema hivi: chukia dhambi, Wapende wenye dhambi, utamani wafanyeje? Waokoke, twende mbinguni. Bwana atusaidie. Nawaambia haya kwa uchungu hivi, tusipoangalia tutahubiri wengine, tuwaishie kuwashindikiza, halafu tukakataliwe na Mungu. Kwa kuwa alichotuagiza tukifanye hatukifanyi, ila tunawapendeza watu ili na sisi tuhesabike kwamba tunajulikana kwao. Nijulikane na mtu inisaidie nini, halafu nikose hatima yangu? Na waomba katika jina la Yesu, turudishe sanduku la agano la Bwana ili milango ya kuzimu itushindwe. Sema amen. Kanuni ya kwanza ya kuishinda milango ya kuzimu. Namalizia hapa. Bwana asifiwe. Kanuni ili uweze kuishinda milango ya kuzimu, lazima ujiamini wewe, ujitambue kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu na umechaguliwa na Mungu ili uiharibu milango ya kuzimu. Bwana asifiwe. Hii ni kanuni ya kwanza ya kuishinda milango ya nini? Ya kuzimu. Amen. Mungu hajashindwa kuchagua watu wengi leo wawepo hapa. Lakini kwa nini wewe uwepo hapa? Mungu anakutengenezea kazi ya kufanya. Jamani, haleluya. Kazi gani? Kwenye familia yenu mko wangapi? Kwa nini uokoke wewe? Wengine wameokoka. Bwana anatengeneza uvunje madhabahu za kishetani kwenye familia yenu ili ukawe daraja na ndugu zako nao waponywe. Kanisani kwenu wewe unamfahamu Roho Mtakatifu na unachukia dhambi, lakini wapo wanabugia dhambi kama maandazi na kwaya wanaimba. Kwa nini wewe ujue haya? Bwana amekuweka akiba ili utukufu wa sasa wa hiyo nyumba ukawe mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Kwenye familia yenu wengine ni masikini choka mbaya, karungu yeye kafulambwa. Kwa nini wewe Mungu amekutokezea kidogo unaokota 100 200? Anajua atakayevusha ndugu zake kutoka kwenye umaskini, kwa sababu heshima ya Mungu iko upande wake, ni wewe hapa. Sasa usiichukulie hiyo nafasi kama 0 jumlisha 0. Kanuni ya kuishinda milango ya kuzimu, lazima ujitambue kwamba mimi nisiposimama hakuna atakayesimama. Jamani, wanaonielewa punga mkono kwa Bwana Yesu namna hii. Unajua tunaongea sana shuhuda na maelekezo ya Roho Mtakatifu mengi, lakini haya maneno lazima nayo tuyaseme. Na kwa sababu tumeongea sana ushuhuda wa vile hatutarudia tena. Roho wa Mungu ananihimiza kulisema jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naomba unisomee andiko, nisome tu mimi mwenyewe kwa sababu ya taa inazima. Hapa ninaomba tu niendelee nimalize kama dakika 20 hapa, alafu tuombe pamoja. Jamani, haleluya. Wangapi wanabarikiwa nimalizie hizo dakika 20? Asante sana, asante. Barikiwe sana. Kitabu hiki cha Joshua sura ile Joshua, Waamuzi, yes. Waamuzi 6:11. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa ni mali yake Yoashi Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si ni yeye Bwana Mungu aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii habari ni nzito kidogo. Israeli ni watumwa wa Wamidiani katika nchi ya kwao. Wanalima mashamba, Wamidiani wanawanyang'anya mazao yote. Wanafuga ng'ombe na kondoo na mbuzi, maziwa yote Wamidiani wanachukua, vitoto vindama wanachukua, na bado wanaziaki wanawaambia, yuko wapi Mungu wao? Wengine wote wakachukulia poa hilo jambo, wakasema maisha ndo haya haya, Mungu ndo ameshatuacha. Wengine hadi ikafika hatua ndugu wa Israeli akina Yoash, kabila ya Manase, wanachukuliwa na Wamidiani, wanapelekwa, wanafanywa makuhani wa Baali. Hawajali kama kinachoharibu maisha ni kitu gani. Lakini Gideoni peke yake na wengine wachache wakawaza ndani, kwa nini hii hali itokee? Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe hujawahi kuchoka kwa hali mbaya ya nyumbani kwenu? Hujawahi? Yaani unakuta ndoa yako yenyewe changamoto, watoto wako hawaeleweki, ndugu zako wenyewe mnaozaliwa nao, mara huyu hana ndoa, huyu kazini kafukuzwa, huyu ni mgonjwa, hujakaa sawa, wazazi wamekufa vibaya, bado mtoto wa dada naye kifafa, huyu naye alikuwa mwanafunzi shuleni karudishwa ada hamna, mwingine kachanganyikiwa anavuta bangi, wengine wanafanya kazi hakuna mshahara, umasikini ni wimbo, mikosi kibao. Lakini maumivu ni hivi, kwenye familia yote wanaona poa, yani wanaona sawa, hii ndiyo our lifestyle. Lakini je, hiyo ni lifestyle? Si ni the suffering life? Bwana atusaidie. Wewe ndo unasema hii hali sio ya kawaida. Kwa nini usituke? Mungu amefungua ufahamu wako, na nataka nikuhakikishie, endelea kufuatilia, wewe ndiye mkombozi wa familia hiyo. Haujajua tu, labda hujanielewa. Endelea kufuatilia, wewe ndiye mkombozi wa ukoo. Ukombozi wa familia hautokani na wazungu wala kabila ya nani wala mtume wala nabii. Ni wewe mwanafamilia, ni wewe. Na ili uweze kukomboa lazima uwe kama Gideon. Gideon alifanya hivi, pamoja na utumwa aliwaza hivi, yuko Mungu nyuma ya yasiyowezekana. Ametuacha kwa makosa yetu na dhambi, ila iko inakuja saa ataturudia tena. Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie rafiki, jitambue. Mwambie tena, jitambue. Milango ya kuzimu itashindwa kupitia wewe. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Gideoni kwa hiyo imani akaenda kuficha ngano kwenye shinikizo ili Wamidiani wasimnyang'anye. Wakati anaficha, moyo wake umeweka tumaini ya kwamba yuko Mungu atatusaidia wakati unaojulikana na wakati usiojulikana. Pale pale kwenye wazo, malaika akashuka Akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, shujaa. Nataka nikwambie, acha kuangalia magumu mnayopitia, yasikutoe hayo kwa Mungu. Bwana anakutazama wewe. Jitambue, inawezekana. Jamani, haleluya. Jitambue, pamoja na Bwana inawezekana. Wengine wanataja magari, wengine farasi, lakini sisi kwa jina la Bwana inawezekana. Wengine wameshachinja kondoo na mbuzi, walishasema hatoki mtu, lakini sisi tuna damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, inawezekana. Wengine wana marefa ya kuwasaidia, wengine wana watu mbele yao, wengine wana sadaka mbele yao. Sisi hatuna kitu kwa jinsi ya mwili, lakini tunalo jina la Yesu Kristo, lina uwezo bado wa kutusaidia. Jipige kifua, sema inawezekana. Haleluya! Milango ya kuzimu inaondoka kwa mimi kujikubali. Na najua unavyonielewa ndivyo unafunguliwa katika jina la Yesu. Yoshua 1:5 inasema hivi, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sio atasimama kwenu, hapana, kwako. Mimi ndiye mkombozi wa ndugu zangu. Mimi naomba usimame imara kwa Yesu. Simama imara kwa Yesu. Watashindana na wewe, hawatakushinda. Watakuchimbia kaburi, hautazikwa. Watapanga mabaya juu yako, hayatakupata. Wataharibu biashara zako, utapepea kwa damu ya Yesu. Watasema hautoki kwenye hilo janga, wataona unatoka kwa jina la Yesu. Watakutengenezea skendo kazini ili ufukuzwe kazi. Badala ufukuzwe, waheshimiwa watakuja, utapanda cheo na madaraja kwa jina la Yesu. Wapo waliopeleka majina kuzimu, wamechinja hata mbuzi na kafara, wakasema jina lake tulipoteze. Wakati huo mbingu zimesimama zinasema hapotei mtu, hapotei mtu. Baraka ya Ibrahimu iko upande wako, baraka ya Yakobo iko upande wako. Usimkatie Mungu tamaa, simama na Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa kujitambua tuna Mungu, nataka tutamke tamko la baraka katika jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzako, mimi kuanzia leo najitambua sasa. Mwambie tena, kuanzia leo najitambua sasa. Sigeuki jiwe. Jamani, haleluya. Mimi nilipojitambua kwamba nina Mungu, walionichimbia makaburi wengi walishazikwa. Mimi imefika hatua wakanipa siku 3 za kuishi. 3 days. Lakini zile siku ziliisha. Kuna mmoja kiongozi wa kanisa fulani ambaye yeye alikuwa anatumia nguvu za giza kwenye lile kanisa. Nikaenda kuhubiri kwake, amenialika mwenyewe. Alafu imefika usiku saa 3, akaja kuniwangia ye mwenyewe kichumbani kwangu. Mimi naota ndotoni kama amekuja kunichinja. Nashituka hivi, nikashangaa chumbani tuko wawili. Halafu ni chumba cha mgeni, yani nyumba ya mchungaji, chumba cha mgeni, funguo ya kitasa ninazo zote, nimefunga kitasa. Unajua nikwambie siri ya kitasa, hivi vitasa vya kufanya hivi, ukikichomekea funguo ukafunga, halafu ukaiachia hapo hapo funguo, akija mtu mwingine ana funguo zake hawezi fungua, hawezi, kwa sababu akiingiza funguo, ile funguo inagusa funguo nyingine, haingii.
Ni mpaka labda afungue manati, na mpaka afungue nati ulishasikia. Mimi funguo nimefunga, nimeachia hapo hapo mlangoni, nimelala. Maajabu, Bwana akanificha. Naamka hivi nashangaa mchungaji wangu mwenyeji amevaa kakaptula kekundu, amejifunga mahirizi humu na humu, amejipaka vitu vyeupe usoni, halafu yuko na kamkia hivi na ligunia gunia lichafu. Mimi nikafanya hivi, naota au naona? Nikamsalimia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Sio ndoto, sio hadithi, yalinikuta. Ni kwa kuwa niko kwenye Promover naonekana, ningekutajia na majina na location yake huyo baba. Na mpaka leo ni mchungaji, ila ananichukia vibaya sana. Bwana asifiwe. Akashindwa kukataa, akaitika amina. Alivyojibu amina, nikamwambia baba, vipi? Kuna nini? Kuna kitu natafuta. Sasa mimi sikuwa na mambo mengi, si ni kwake Bwana, labda yuko na alternative way, siwezi kujua. Nikatulia kimya. Wakati natulia, nikapitiwa pitiwa kama kausingizi mangamngam. Nikasikia mzee akaniita kwa jina, Pastor Katekela. Na nikaishika, naam, naomba unisaidie, nifungulie mlango, nataka kwenda. Nikamwambia, mzee, hapo ndo akili ikafumbuka kwamba hapa hauna. Nikamwambia, papa, wewe si umeingia mwenyewe, nyumba si ni ya kwako, na mlango huo hapo, funguo ziko hapo hapo. Pastor, mimi ndo nije nifungue. Afu nikamwambiaje, huo utemi mwingine mimi sifanyagi bana, ikikushinda acha bana. Kumbe yuko kwenye hali ya kuwanga, haruhusiwi kufungua ili aondoke akiwa kwenye uchawi aende hivi. Sasa ameingia kwenye bendera chuma, mlingoti chuma. Upako wa kichawi wote umekwisha kwa damu ya Yesu. Amebaki ni yeye sasa. Kutoka kwa kichawi hawezi. Kufungua mlango atakufa kesho. Acha ahangaike. Pastor nisaidie. Pastor samahani nisaidie. Bwana, nikawaza kwamba sasa nisipomfungulia na niko kwake, kesho hii ni issue nyingine jamani. Nikatoka nikaangalia labda funguo haipo, nikaikuta. Kusogea, yani nikisogea hapa yeye anasogea nyuma. Nikasema haya, tutafika, si tumeshaanza. Nikafungua mlango nikamwambia toka, akatoka. Nikafunga mlango nikamshukuru Mungu nikalala. Tena hata sikuwaza sana. Amekuja kuniua, yuko na kisu na tenki lidumu dumu hivi la damu, lina damu kidogo. Amekuja kuninywesha ile damu, anichome na kisu nife. Sasa nimemuona huko ndotoni, huko huko anatua tu juu yangu, mimi nikamkwepa, akatua kitandani, ananyosha mkono kunishika, na mimi najua kumfu, nikamwanzishia kipigo. Tumepigana we! Nakumbuka ngumi ya mwisho nikalenga hapa, nikampiga ya hapa usoni hapa, napa nikaona pamepasuka. Palivyopasuka damu ikanirukia ya kwake.
Mimi nami nikashituka ndotoni, nikaona mwanga chumbani kwangu unafutika pa. Nikashituka, najimulika hivi, mkono wangu unauma na unatudamu. Kujifinya hivi naumia sana, kucheki sina kidonda. Kujiangalia hapa nina tudamu. Kujinusa hivi nilikuwa napigana na mwanaume ila hayupo. Nikaanza kufikiria ile ndoto imeanzia wapi, nikakumbuka ni yeye. Sasa pako kimya. Nilitamka hivi, na kesho nipate taarifa. Nilivyotamka hivyo, ni ugenini, ni kwake. Wahubiri tunakutanaga na membo. Nilivyotulia nipate taarifa, kesho yake hiyo asubuhi saa 11 nikasikia pikipiki inawaka, mzee kasepa. Sasa ni siku ya Alhamisi, ndo kwanza mechi imeanza jana ya mkutano. Mimi nitamaliza mkutano Jumapili, maana yake bado na siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Atakimbia. Bwana aliondoka, hakurudi Alhamisi hiyo. Ijumaa hakuwepo, Jumamosi hakuwepo, hata Jumapili hakuwepo. Nauliza mke wake, ananiambia alipata dharura akaondoka, ila hata mimi sijui kaenda wapi. Mimi moyoni mwangu nikaweka agano, nilikipiga kile kimtu ngumi ya hapa, kama ni yeye kweli atakaporudi najua ana kidonda. Huwezi amini, saa 8 mchana siku ya Jumapili tumemaliza kula ugali, tunasubiri mkutano, mzee akaingia anafika ana bandage, kidonda hapa, haniangalii usoni. Bwana sifiwe. Nikasema ameula wachuya, waliochimba shimo wametumbukia wenyewe. Wa kwetu Kigoma tunasemaga urandoga kakuna nira. Hey. Yani unaniroga lakini ninakushinda tu. Nimemaliza kuhubiri, yani hadi saa ya kuondoka. Siku na ile tunaagana na mchungaji, tunatathmini huduma ilivyokuwa. Hiyo kanisa haikuwa. Hey, haikuwa. Alafu cha kusikitisha ni kanisa la kirokore. Makanisa yetu haya haya ya Assemblies of God. Ndio maana nataka nikwambie sasa hivi usijiaminishe dini, jiaminishe Kristo Yesu. Jipandikize kwenye kanisa kwa kumngoja Bwana twende mbinguni. Ila ukikaria dini yetu, dini yetu, dini yetu, hakunaga dini ya haki sasa hivi. Dini yako ni wewe na Kristo. Mimi ni mu Assemblies of God, lakini nimeokoka mimi, hatujaokoka sisi. Usiseme sisi tumeokoka, sema mimi nimeokoka, kwa kuwa Mungu anakuangalia wewe. Narudi kwenye pointi. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa nini? Unajitambua. Naomba usimame juu. Jitambue. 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 Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema, yu mwema. Mungu we, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Yu mwema, yu mwema. Mungu we yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Mungu we yu mwema, Mungu we yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Hebu naomba umshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya maneno haya yenye nguvu uliosema na mioyo ya watu wako. Asante kwa sababu ulimwambia Gideoni mwana wa Joashi Mwabiezeri ya kwamba enenda kwa uwezo wako ulionao ukawaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Je, si mimi ninaye kutuma? E Bwana wa ajabu, wewe umetuambia kanuni ya kwanza ya kuishinda hii milango ya kuzimu ni kujitambua kama ni watumishi wako. Na Bwana umetuchagua ili tuishinde milango ya kuzimu na kurejesha heshima yako katikati ya maisha yetu. E Bwana wa ajabu, ninatamka katika jina la Yesu mpenyo wa ushindi na neema ya uamsho wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya watu hawa. Bwana, wape kumiliki na kutawala kila malango ya adui zao. Neema yako na ushindi na mpenyo wa uzima ukagusane na maisha yao na kuwang'arisha katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Nataka niombe tu ombi moja. Roho Mtakatifu ameniambia kuna mtu hapa ambaye nyumbani kwao hakuna amani. Likitoka hili linakuja hili, mara magonjwa, mara mikosi, umasikini. Nafanya kazi sana, napata pesa zinapotea, mjui zimeenda wapi. Magonjwa ndio usiseme, familia haielewani. Hata ukiwashirikisha kuomba, wengi wanataka kwenda kwenye mizimu. Lakini mpaka ulipo hapo, moyo wako una uchungu sana, unalia Mungu aokoe ndugu zako. Lakini sasa Bwana ameniambia ameweka kitu ndani mwako kitakachookoa ndugu zako. Nataka niombe na wewe hapo. Ukiwa uko hapa, naomba unisogelee madhabahuni. Roho wa Mungu anasema na mimi ataokoa familia yenu, hawatakufa dhambini, ila anafanya agano na wewe. Atafanya agano na wewe. Atafanya agano na wewe. Hata kama kuna roho ya ushirikina na uchawi, ni madhabahu ya uganga, Bwana anafanya agano na wewe. Halitatanguka neno lake hata moja. Bwana anafanya agano na wewe. Na ili uamini kwamba Bwana yuko na wewe, baada ya maombi haya nenda nyumbani, tamka neno lolote utakalo tangu sasa, na kuanzia sasa Bwana atafanya hivyo, na ndivyo itakuwa. Amina kwenye maisha yenu. Hautaonewa tena, hautadharaulika tena, hautakataliwa kama unavyokataliwa. Maana leo unakataliwa ni kwa sababu tu umelibeba jina la Yesu. Ninatamka kama Mungu aishivyo, ile heshima iliyozimishwa na adui, Bwana akairudishe maradufu. Bwana akarudishe, Bwana akarudishe, Bwana akarudishe ile hasara iliyoachiliwa juu ya maisha yako ili kukuzima usiyaone matendo makuu ya Mungu yaliyoahidiwa familia yenu, yaliyoahidiwa nyumba yenu, yaliyoahidiwa nyumba yenu. Hiyo hasara inaachia maisha yako, hautaiona tena. Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu.
Sasa niko tayari kwa ajili ya roho wa uamsho, ule uamsho wa kimbingu unaookoa maisha, unaookoa roho, unaookoa nafsi kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu.
Kwenye familia yangu, kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu.
Ee Yesu, niko tayari.
Ee Yesu, niko tayari.
Nafasi hiyo nakupa wewe, naomba uichukue sasa, ukaponye familia yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafasi hiyo nakupa, naomba uichukue sasa, kaponye familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu jiachilie kwa Bwana, halafu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu na ujiachilie kwa Bwana. Naona uwepo wa Roho Mtakatifu sasa. Anabadilisha historia kwako. Anabadilisha historia kwako. Vile alivyombadilisha Yusufu, alilala mfungwa wa Farao, akaamka ni gavana wa Misri yote. Bwana akakubadilishe sasa kwa utii wako, kwa roho wa upendo wa Mungu wako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Roho Mtakatifu, nimeinua mkono wangu juu. Naomba wewe ushuke uwaguse watu hawa. Naomba gusa watu hawa, maana mkono wangu hautoshi kuwagusa. Madamu ni wewe umelituma neno hili, heshima ya baba huyo ukairudishe mwenyewe. Heshima ya mama huyu sasa inarejea, haki yake inarejea. Magonjwa yakamwachie, giza la hatari, giza la kuzimu, giza la uharibifu, giza la laana likaondoke katika maisha yake kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ukasimame kwa ukombozi na haki yako. Roho Mtakatifu, pita, gusa watu hawa, ponya watu hawa, fungua na ukainue watu wako katika jina la Yesu Mwokozi. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, utukufu wa sasa wa nyumba hii ulisema utakuwa mkuu sana kuliko utukufu wake wa kwanza. Tunakiri kwa jina la Yesu, wewe uliyetusaidia sisi kututoa gizani, leo umetung'arisha, ni watu wa nuruni. Naomba kumbuka watu hawa, naomba uwakumbuke Bwana. Mwaka huu ukawe mwaka wa kukumbukwa, wakashuhudie kwako kwamba kuna uzima. Bwana, wasahaulishe huzuni, sahaulishe mama huyo huzuni, sahaulisha hatia. Bwana, ukarejee furaha, rudisha furaha iliyopotea kwenye ndoa yake, rudisha furaha iliyopotea kwenye kazi yake, rudisha furaha iliyopotea kwenye familia yake. Roho ya mauti ukaiondoe katika jina la Yesu Kristo. Watoto wake warudishie amani, furaha na utukufu wako, warudishie neema ya kuokoka. Ukoo wote ukaokoke kwa jina la Yesu, maana ndiyo ahadi yako. Asante kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki. Mungu awabariki. Unaweza kurudi kukaa. Kuna watu nimepata meseji za ushuhuda, wakauliza baadhi ya mambo kuhusu akina Kanumba, akina nani nani na maisha ya kule yamekaaje, mchungaji uliokokaje. Nafikiri jana nilikushuhudia vile nilivyoingizwa huko kwenye mikataba. Bwana atusaidie. Lakini naomba nikwambie, tumewahi kueleza habari za kina Kanumba. Zile habari fuatilia Promover. Ingia Promover, andika yani YouTube channel kwenye simu yako, alafu uandike Promover TV au ushuhuda wa mchungaji Katekela au ushuhuda wa chifu wa Wageregere.
Ile episode namba 1 mpaka namba 9 ndiyo imeeleza habari pia za Kanumba. Bwana atusaidie. Hatupendi kuongea hivi kwa sababu mbili. Moja, bado tuko duniani na ndugu waliopoteza ndugu zao wako duniani. Kwa hiyo tunapoyataja majina ya ndugu zao alafu shetani amewakamata kule, ile familia inajisikia sio poa. Bwana asifiwe. Na kwa kuwa Mungu ametuokoa kwa neema, tusitumie hiyo neema kuumiza watu wengine. Amen. Kwa hiyo naomba sana, shuhuda zinazohusu maisha ya watu nina mahali pa kuziongelea. Ukitaka niongee ni mahali pa siri pasipo na media. Amen. Sawa mchungaji, ni mahali pa siri pasipo media, na tena kwa maswali maalum na hoja maalum. Niliwahi kuambiwa nishuhudie habari hizo za Kanumba kule kanisa moja kule Kahama. Nilivyoshuhudia, wapo watu waliochukua media wakapotosha maneno yale, wakaongeza maneno mazito ya uchochezi, wakachafua, wakaongeza uongo mwingi, wakaiomba mpaka familia zile zinishitaki. Lakini nashukuru kwamba wale ni waongo. Promover TV ndiyo niliyoiamini itarusha ushuhuda wa mchungaji Katekela. Kwa hiyo nilipopokea mashtaka hata kwa kamati ya upelelezi wa usalama wa taifa, ili zile kampuni zile media nilizikana, na nikaambia shuhuda ya Kanumba na watu wengine nimeieleza kupitia Promover TV. Bwana atusaidie sana. Sasa kwa sababu hiyo niliapa hata mbele ya serikali, ule ukurasa umekwisha. Sitahitaji media yoyote kutumia hiyo ushuhuda kueleza maisha ya watu kama vile. Amen. Kwa hiyo na wewe ukitaka nishuhudie vitu vizito kama hivyo, tukubaliane, simu zote zima, halafu tujiridhishe usalama. Sihitaji ukawe sababu ya uchochezi wa watu na imani zao. Amen. Kwa upendo tu na huruma ya Mungu. Tunao ndugu za wale watu. Bahati nzuri wengi wao tulishaongea nao na walishakubali wakampa Yesu maisha yao, na sasa ni watumishi wa Mungu. Na nikaongea nao nikawaomba radhi kwa kuyasema yale, lakini nikasema sitaendelea tena kufanyaje kuyaongea kwenye media. Amen. Najua umenielewa. Mungu akubariki. Kuna mwingine alinitumia message jana nikaiona. Akasema uliongea mchungaji kuhusu majanga ya ajali kama moto uliounguza lori kule Morogoro. Ni uhakika wewe nawe ulikuwepo kuhusika? Hapana, shuhuda kama hizo pia hatuziongelei sana, kwa sababu wapo watu waliopoteza ndugu zao. Amen. Lakini ile ajali mimi sikuwepo. Ajali ya Morogoro ya lori ya mafuta ilitokea mimi nikishaokoka. Mimi nimeokoka zamani kidogo, mwaka 2013. Ile ajali imetokea mwaka gani? 2018 huko 19, si ndio? Kwa hiyo sikuhusika. Kwa nini nilishuhudia kuigusia? Ajali za vile ni mfano wa ajali tulikuwa tunazitengeneza wapi? Kuzimu. Na kwa sababu mimi ni muhanga wa experience ile, kukitokea ajali ya vile mpaka leo akili yangu inakumbuka kwamba hili tukio la hili sio la kawaida, ni kule kule. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitakachokusisitiza ni tuombe. Amen.
Mwingine anasema, mchungaji, mbona unaona aibu? Unaogopa kuwataja manabii wa uongo wanaoharibu kanisa? Siogopi, na ndiyo maana niko hapa. Tangu naokoka mpaka sasa nimekoswa vifo 53 sasa. Vile vifo ni hao manabii wa uongo na waabudu shetani wananitafuta. Ningekuwa naogopa ningeacha kuhubiri. Siogopi, lakini kuna mtu mmoja alikuwa Freemason mchungaji. Yule tumewahi kuzungumza naye. Nilipoanza kuongea siku moja nikaongea na Promover kuhusu yeye. Nashukuru hekima ya Promover, wakaniambia naomba tusimtaje ila tupite free, lakini eleza dalili zao. Nikaacha kumtaja jina ila nikaeleza dalili za uhalifu. Yule mtu aliposikia zile dalili akanipigia simu akaniambia, Katekela, nashukuru hukunitaja, na kwa kuwa hukunitaja nakiri madhambi zangu, naomba unikutanishe na Yesu. Mimi nikasema hujachelewa, nikamuombea sala ya toba. Sasa hivi anahubiri matengenezo ya utakatifu. Ameacha mikataba, wamemsumbua, wamemnyang'anya gari, nyumba, mali, mpaka mke akaachana naye akakimbia, watoto wawili wakafa. Mimi nikamwambia komaa, usimwache Yesu. Mpaka sasa hivi ni mhubiri, sasa anahubiri injili ya kweli. Sasa swali, kama ningemtaja alafu vile sasa ameokoka, alafu nimemtaja siku chache kabla ya kuokoka, sasa hivi ameokoka, tungemwamini? Tungemkubali? Kwa hiyo hata hao manabii wa uongo hatutawataja majina. Tunatamani roho wa neema aliyenitembelea mimi awashukie na wao watengeneze. Wakitengeneza wakarudi kwa Mungu, watajitaja wao wenyewe. Amen. Lakini tuko kwenye mwendelezo wa ushuhuda wa mchungaji Katekela. Tutaeleza episodi ijayo mbinu za kuwatambua manabii wa uongo, kazi zao, mitego yao, mipango yao, dila zao, miujiza zao. Kwa nini wanatumia jina la Yesu? Kwa nini wanasoma Biblia? Na siri zao zimejificha wapi? Kwa kuwa mimi nami nilikuwa miongoni mwao, nitaeleza zote. Endelea kutufuatilia. Amen. Bwana awabariki sana. Asante.